Ya kuhubiri katika eneo ya mkoa wa Mbeya na hususan katika eneo lililokuwa linaitwa Igale mwaka 1929 na mwaka 1928 hadi 1929. Mwaka 1938 baada ya kufanya kazi hii, Paul Dear alikuwa ameshaanzisha kazi na aliamua kurejea Marekani. Na mwaka 39 akiwa sasa ni missionary wa Tanzania Assemblies of God, aliomba baraza la Tanzania Assemblies of God la Marekani ambalo lilikuwa linaitwa General Council of Assemblies of God America ili kuendelea na kuilea kazi ambayo alikuwa ameanza kule Igale Mbeya. Mwaka 1940 uongozi wa Assemblies of God Marekani uliwasiliana na missionary wa Assemblies of God aliyekuwa katika nchi ya Kongo kwa wakati ule, aliyekuwa anaitwa Missionary Nielsen, na kumwagiza kwamba aje Tanganyika kwa ajili ya kusimamia kazi ile iliyokuwa imeanza kule Mbeya. Nikisema hivi, tuko katika eneo hili la kusini, hususan hapa Njombe, ni jirani sana na mkoa wa Mbeya. Injili iliyofika katika nchi ya Tanzania na kuleta mabadiliko na uamsho tunaoona leo ilizaliwa katika mkoa wa Mbeya, katika kijiji eneo la Igale. Kwa hiyo tuko mahali sahihi kabisa, eneo la historia. Jina la Bwana libarikiwe. Nilitarajia wenyeji wa huku wangempa Yesu makofi ya utukufu. Mwaka 52 wale Wakristo waliokuwa wameanza huduma kule Igale na wakati huo wanafanya kazi na huduma ya Assemblies of God Missions, walipoona huduma yao imekuwa, walihitaji kuelewa na kuweza kuwa na uwezo mkubwa, wakawatafuta wamishonari waliokuwa wanafanya kazi katika nchi ya Malawi ya wakati ule, ilikuwa inaitwa nchi ya Nyasaland, ili kutafuta uhusiano na ushirika wa kihuduma. Kwa kuwa nyakati zile za zamani hapakuwepo na usafiri kama sasa, watu hawa wazee wetu wa imani walitembea kwa mguu kwenda Malawi kiasi cha maili zisizopungua 120 kwa mguu, ambazo ni sawa na kilomita 193 au zaidi kwa mguu. Ni kazi kubwa sana. Watu walifanya kazi kwa kumwamini Mungu na kujitoa maisha yao. Wengine walipata shida njiani, lakini walikwenda. Mwaka 53 wamishonari wa kushirikiana hawa waliokuwepo Malawi walishirikiana na wenzao na wakaanza kulijenga kanisa lililokuwa Tanzania ili lipate kuwa kanisa la kienyeji, yaani kwa Kiingereza tunasema indigenous church, na kuanzisha chuo cha Biblia cha kwanza kilichoanzishwa Tanzania, nacho kilianzishwa kule Mbeya katika eneo la Itende, na chuo hicho kiko mpaka leo. Sasa hivi kinaitwa Southern Bible College. Hebu tumpe Yesu makofi. Lengo la kuanzisha chuo ilikuwa ni kuanza kuwafundisha na kuwatunza watumishi ili kuwatuma kwa ajili ya kazi ya umisheni na kuanzisha kazi ya huduma katika nchi yetu ya Tanzania. Tunapozungumza kanisa la kienyeji, naomba wale ambao ufahamu uelewe mambo yafuatayo. Kanisa la kienyeji lina sifa zifuatazo: ni kanisa linalojitawala lenyewe, ni kanisa linalojieneza lenyewe, na ni kanisa linalojitegemeza lenyewe. Na hivyo ndivyo Tanzania Assemblies of God ilivyo. Zana kuu zilizotumika kueneza injili katika nchi yetu ya Tanzania na kuimarisha kanisa la Tanzania Assemblies of God ilikuwa, zana ya kwanza ilikuwa ni vyuo vya Biblia. Zana ya pili ilikuwa ni machapisho mbalimbali yaliyokuwa yanaletwa na wamishonari wenzetu wa Marekani kupitia huduma ya ICI. Na pia shule ya Jumapili. Kila Jumapili tuna mafunzo katika makanisa yetu na madarasa mbalimbali ambayo wanawajenga watu kumfahamu Mungu na kukua kiroho. Na sasa hivi mafundisho haya yana idara maalum inayosimamia inayoitwa idara ya wanafunzi na maandiko. Tunapozungumza wanafunzi tunamaanisha discipleship, wanafunzi wa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia baada ya kanisa hili kuanza mwaka huu wa 39 ambao tukihesabu mpaka leo ndio miaka 80, zilikuwepo idara ambazo zilianzishwa mapema Nayo ni idara ya vijana ambayo iliitwa Christ Ambassadors, kwa kifupi tunaita CS, pamoja na idara ya wanawake ambayo kwa kifupi inaitwa WWK. Mmeona kwaya inayoimba hapa. Idara hii sasa hivi ina takriban miaka 60 tangu kuanza kwake. Idara hizi zilitumika sana katika kueneza kazi ya Injili katika nchi ya Tanzania na kutegemeza watumishi. Tunawashukuru sana WWK pamoja na idara ya vijana kwa kazi nzuri walioifanya. Chuo cha Itende kilileta uamsho kanda ya kusini na chuo kingine kikaanzishwa katika kanda ya kaskazini katika mkoa wa Arusha ambacho kilianzishwa mwaka 1959 na kilianzishwa sambamba na kanisa la Tanzania Assemblies of God ambalo kwa sasa hivi linaitwa Calvary Temple, na ndio kanisa kubwa na kanisa mama katika kanda yote ya kaskazini. Katika mikoa ya kanda ya kaskazini, ukianzia Tanga, Kilimanjaro, Arusha, ukaja Manyara, ukakatiza kanda ya kati Singida, Dodoma, ukakatiza ufika Tabora, Shinyanga, ukaenda kanda ya Ziwa, Musoma, Mwanza mpaka Kigoma, chuo cha Biblia Arusha pamoja na kanisa la Calvary Temple. Wamishonari walipokuwa pale walifanya kazi ya kueneza Injili katika maeneo yote haya. Na chuo cha Itende pamoja na huduma iliyokuwa imeanzia huko kusini kafanya kazi katika kanda ya kusini na hatimaye Tanzania nzima imekwisha kufikiwa. Mwaka 52 kanisa lilisajiliwa kama Tanzania Assemblies of God, kama Assemblies of God Mission. Mwaka 1967 kanisa lilikabidhiwa kwa viongozi wa Tanzania wenyeji chini ya halmashauri kuu ya kwanza ya Tanzania Assemblies of God, na ikaongozwa na askofu aliyechaguliwa mwaka huo, Mchungaji Emmanuel Lazaro. Maaskofu wengine wenyeji waliokuwepo wakati huo ni Mchungaji Petros pamoja na Mchungaji Yohana Mpayo, mchungaji ambao na wengine wengi ambao sitawataja hapa sasa hivi, ambao ni wazee wetu wa zamani wa imani. Wengine nimewasikia wakitaja wakati tunaimba hapa, lakini hawa wakina Petros, akina Mpayo na wengine waliokuwepo walimtangulia Emmanuel Lazaro. Lakini Emmanuel Lazaro wakati wa kuunda kanisa wakamchagua, wakaona kwamba awe askofu mkuu wa kwanza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwaka 92 Mchungaji Ranuel Mwanisongole alichaguliwa kuwa askofu mkuu wa pili wa kanisa la Tanzania Assemblies of God baada ya Emmanuel Lazaro. Emmanuel Lazaro akaendelea na kazi ya uchungaji na mpaka leo ninavyoongea ni mchungaji wa Tanzania Assemblies of God. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwaka 2008 Mchungaji Dr. Barnabas Weston Mtokambali alichaguliwa kuwa askofu mkuu wa TAG, nafasi ambayo anaitumikia hadi sasa. Ninapoongea sasa hivi askofu mkuu ni Dr. Barnabas Weston Mtokambali. Yeye ni askofu mkuu wa tatu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Tunaweza kumpa mtu Mungu wetu makofi pia. Wakati naendelea na historia, nikwambie jambo. Moja ya mambo ambayo Mungu ameyafanya katika kanisa la Tanzania Assemblies of God ni kanisa ambalo ni la kienyeji, yes, lakini ni kanisa ambalo limetambua kujiendesha kwa mfumo wa shirika, kwa mfumo unaokubalika, kwa mfumo ndani yake kuna kuachiana madaraka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tuna askofu mkuu wa tatu. Askofu mkuu wa kwanza ni Emmanuel Lazaro, yupo bado na ni mchungaji anaendelea na huduma yake. Askofu mkuu wa pili ni Ranuel Mwanisongole, yupo na ni mchungaji na anaendelea na huduma yake, na bado ni mchungaji wa Tanzania Assemblies of God, na bado ni mtiifu na anaheshimu uongozi uliopo. Ni kanisa pekee ambalo linafanya vizuri katika hilo eneo. Tuna kila haja ya kumpa Mungu sifa na utukufu. Haleluya, haleluya. Kwenye kanisa la Tanzania Assemblies of God hakuna Mungu, hakuna mtu anayekaa wa kudumu, hakuna mtu anayejiona kwamba yeye ndio mwenye kanisa. Hili ni kanisa, ni mali ya Kristo, na Kristo anaweka viongozi anaowataka kwa wakati wake, wakimaliza analeta wengine kwa wakati wake.
Mbele yetu tuko na mgeni rasmi, ni makamu askofu mkuu Reverend Magnus Mwiche, ambaye mtamuona atakaposimama mahali hapa. Amina. Naye ni makamu askofu mkuu, sio wa kwanza, labda ni watatu au wanne, atasema mwenyewe, kwa sababu yupo atajisemea. Miaka 80 ya uwepo wa kanisa la TAG ambayo tunasherehekea leo, tunaihesabu kuanzia mwaka ule wa 39 alipokuja missionary Paul Beer. Ndio maana tumesimama hapa kumtukuza Mungu wetu na kusema yeye ni Ebeneza. Ukifikiria habari ya watu waliotembea kwa miguu maili 120, tunasema jina la Bwana libarikiwe. Tukiwakumbuka wazee hawa ambao wengi wao wamemaliza wakati wao, wamemaliza mwendo na wako mbinguni wanatusubiri, na wanakusubiri na wewe ambaye utasimama katika haki ya Mungu, ukakaa katika utakatifu wako, tutawakuta mbinguni kwa wale ambao tutasimama sawasawa. Kwa kweli tuna kila haja ya kusema Bwana ni Ebeneza. Hebu sema amina. Kanisa la Tanzania Assemblies of God lilipoanza, nimesema lilianza na hizo idara mbili kubwa, idara ya CS ambayo ni idara ya vijana, pamoja na idara ya WWK ambayo ni idara ya wanawake. Hawa wanawake baadaye wanajiita jeshi kubwa. Kwa hiyo wamekuwa jeshi kubwa kwa muda mrefu, lakini kwa kadri maendeleo ya kanisa lilivyotokea, mwaka 2008 kanisa letu la Tanzania Assemblies of God lilitafakari na kuangalia mwenendo wa kanisa na kuangalia uwezo uliokuwa nao, likajipima, likaangalia uwezo wake, likaangalia udhaifu tulio nao, lakini tukaangalia fursa na changamoto ambazo ziko katika jamii ambayo tunaiendea, changamoto za kiroho, changamoto za kiuchumi, changamoto za kijamii. Kwa hiyo kanisa lilifanya tathmini kubwa ya kutosha mwaka 2008, na baada ya kufanya tathmini hiyo ya kutosha, kanisa letu liliamua kutengeneza mpango mkakati wa kwanza wa miaka 10, na ukaitwa kwa jina miaka 10 ya mavuno. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo leo hii tunapokaa mahali hapa, miaka 10 tangu tumetengeneza mpango mkakati wa kwanza ulikamilika. Katika mpango mkakati ule, kanisa liliangalia ni namna gani linaweza likaifikia jamii ya Tanzania kwa kuifikia kwa neno la Mungu, kwa sababu tathmini iliyofanyika ilionekana kwamba katika jamii yetu tunayoishi mambo mengi hayaendi sawasawa na mapenzi ya Mungu, na kwa hiyo watu walihitaji kulisikia neno la Mungu. Lakini pia katika habari za maendeleo ya kijamii, kanisa letu liliona kwamba tuna haja ya kujenga uwezo wa kuifikia jamii yetu katika miradi ya kijamii na kusaidia maeneo mbalimbali ambayo tunao uwezo nayo. Kwa hiyo tulitengeneza mpango mkakati ambao mwisho wake umeishia mwaka huu, na mwaka huu tunasherehekea na tunatangaza matunda ya mpango mkakati wa Tanzania Assemblies of God wa miaka 10 ya mavuno. Tulianza na makanisa machache, tulianza na makanisa kama yanayo takriban elfu kadhaa, 1200, 1000, karibu 2000. Lakini sasa hivi ninavyoongea, Tanzania Assemblies of God, kwa juhudi zilizowekwa na utekelezaji wa mpango mkakati, tunazungumza habari ya makanisa yanayozidi 7,000 katika nchi ya Tanzania. Tulikuwa na wachungaji wachache takriban 2000, 3,000. Sasa hivi ninavyozungumza, kanisa la Tanzania Assemblies of God lina wachungaji ambao sasa hivi wanaelekea zaidi ya 10,000. Inapendeza. Askofu mkuu atazungumza takwimu zingine, lakini ninapenda kusema jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana litukuzwe. Tulikuwa na idara mbili tu, lakini sasa hivi Tanzania Assemblies of God ina idara 10. Na mwaka 2012 mwezi wa Oktoba ndipo idara hii ambayo imekaa hapa inayoitwa idara ya ushirika wa wanaume wa Kikristo, kwa Kiingereza Christian Men's Fellowship, ilipoanzishwa rasmi kitaifa katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Leo hii tunapoongea tunazungumza mwaka wa 7 wa uwepo wa idara ya CMF. Hebu tumpe Yesu makofi. Kwa lugha nyingine, hii ni sabato yetu. Hii ndio sabato ya idara. Na wakati idara imeanzishwa na kamati ya utendaji na halmashauri kuu ya Tanzania Assemblies of God, wakateuliwa viongozi, mkurugenzi mkuu na makamu mkurugenzi mkuu pamoja na katibu mkuu.
Mimi ninayezungumza Mchungaji Engineer Julius Mkenda nikateuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa kwanza na mwasisi wa idara ya Christian Men's Fellowship. Dr. Leonard Maboko ambaye sasa hivi ndiyo mtendaji mkuu wa TACAIDS akateuliwa kuwa makamu mkurugenzi mkuu wa idara hii. Dr. Ezekiel Anyitike Mbwilo, ambao huyo hapa naomba usimame Daktari Mbwilo, ndiye katibu mkuu wa kwanza wa idara ya Christian Men's Fellowship CMF. Tupe Yesu makofi. Watu hawa ambao waliteuliwa Oktoba tarehe 14, 2012, watu hawa ndio waliopiga kazi, ndio waliofanya kazi ya kwanza kuijenga idara mpaka imefika hapa ilipo. Ninamshukuru sana Dr. Mbwilo, ninamshukuru sana Leonard Maboko. Sasa hivi sio mkurugenzi tena, na tunamshukuru Mungu. Mungu alimteua ni mtendaji mkuu wa TACAIDS. Rais alipomteua sasa hivi yuko anafanya kazi TACAIDS. Ninamshukuru sana viongozi wengine wote tulioanza nao wa majimbo, na hata sasa tunamwona Bwana ametenda. Jina la Bwana libarikiwe. Tulianza na majimbo machache. CMF ilianza na majimbo machache sana yasiyofikia 10, na tukaendelea kidogo kidogo. Sasa hivi ninavyoongea, CMF imeshafika kwenye majimbo yote 69 ya Tanzania Assemblies of God. Wanaume waliopo katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God ni wengi, lakini ninapozungumza sasa hivi wanaume ambao ni washiriki wale tunasema active members wa Christian Men's Fellowship mpaka sasa hivi ni zaidi ya 147,979. Idadi ya makanisa ambayo tayari yana idara ya CMF ni makanisa ambayo yamefikia 4,800, ambayo ni kama asilimia 68 ya makanisa yote yaliyoko Tanzania bara ya Tanzania Assemblies of God. Tupe Yesu makofi. Katika mkutano huu majimbo 16 hayakuwakilishwa kwa sababu mbalimbali, lakini tunamshukuru Mungu kwa yale majimbo ambayo yamekuwepo mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, nina furaha kutamka kwamba kati ya majimbo 69 majimbo 53 yako hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Miradi ya maendeleo. Nilisema moja ya malengo ya mpango mkakati wa Tanzania Assemblies of God, ambao ni kanisa linaloitwa kwa jina maarufu TAG. Na kwa wewe mgeni ukisikia TAG hakuna nyingine, ni hii. Wewe ndio utafute TAG, useme ndio ile TAG ya miaka 10 ya mavuno, wakwambie ndio, na uhakikishe kwamba ndio yenyewe. Hii inaitwa Tanzania Assemblies of God. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake kusanyiko la watu wa Mungu Tanzania. Me I love that.